Minanago, ni meneja wa kampuni inayoitwa Apetana Enterprises inayopatikana Ngara Junction, nyuma kidogo ya Royal Pub. Apetana Enterprises ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji, usambazaji na usindikaji wa mafuta bora ya alizeti yanayojulikana kama Ngara Quality Sunflower Cooking Oil. Mikakati ya Apetana Enterprises kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara Bwana Ndaisaba George Luholo kuongeza uzalishaji kupitia kilimo cha kibiashara mbadala almaarufu kama kilimo cha alizeti. Leo napenda kuzungumzia swala la mkopo au mikopo ya kilimo inayojulikana kama Luholo Revolving Fund. Mkopo huu au mikopo hii imetolewa kwa hisani ya Mheshimiwa Ndaisaba George Luholo, mbunge wa jimbo la Ngara. Na lengo la kuweka mikopo hii ni kuinua au kuwezesha wakulima wa jimbo la Ngara kuweza kupata zao lingine la kibiashara tofauti na kahawa, kama hivyo nyuma tulivyozoea kutegemea zao la kahawa kama zao la kibiashara. Mikopo hii inayotoka katika mfuko wa Luholo Revolving Fund ina vigezo na masharti yafuatayo. Kigezo cha kwanza, ili uweze kupata au kuomba mkopo huu ni lazima uwe mwananchi wa jimbo la Ngara unayeishi Ngara. Uwe umeandaa shamba kwa ajili ya kupanda zao la alizeti peke yake bila kuchanganya na mazao mengine. Na ukubwa wa shamba itakuwa uanzie hekari 1 na kuendelea. Ukitaka hekari 10 ni wewe. Kigezo cha tatu, lazima uwe tayari kuuza alizeti yako au mavuno yatokanayo na alizeti kwenye kiwanda au kampuni hii inayoitwa Apetana Enterprises, kwa sababu ni kampuni inayoshirikiana na Mheshimiwa mbunge katika kuhamasisha uzalishaji na ulimaji wa zao hilo. Aidha, kigezo namba 4 itakuwa uwe tayari kurejesha fedha ya mkopo unaokopa, aidha kwa awamu au urudishe yote kwa pamoja pindi utakapovuna. Kigezo namba 5, kama shamba lako linahitaji mbolea, lazima uwe tayari kuongeza mbolea au samadi ili uweze kuvuna mavuno yaliyo mazuri. Pia lazima uwe tayari kupanda alizeti hii kulingana na masharti na maelekezo anayoyatoa mtaalamu. Uzuri tunapokuja kuinspect au kukagua shamba lako, tunakuja na mtaalamu wa kilimo ambapo atakuwa anatoa maelekezo. Sharti la mwisho, ili uweze kupata mkopo huu ni lazima uwe na akaunti ya benki inayofanya kazi. Kwa namna hiyo, kama huna akaunti ya benki, inabidi unapokuja kuapply mkopo huu ufungue akaunti isiyo na usumbufu wala isiyo na makato inayoitwa Chapchap kupitia benki ya NMB. Ndio. Kitu cha mwisho napenda nizungumzie mbegu ambayo tunaisambaza kupitia mkopo huu. Hiyo mbegu ambayo ndio hii hapa kama tunavyoona inaitwa Hysun 33. Maana yake ni mbegu ya kisasa yenye vina 33. Hii mbegu inavunwa ndani ya siku 90. Maana yake ukishapanda hadi siku 90 utakuwa tayari ushavuna. Na jinsi ya kupanda mbegu hii ya Hysun 33 ni lazima ufuate masharti yafuatayo. Ufanye spacing au uache nafasi ya sentimita 60 kwa 30. Tukiwa tunamaanisha kwamba Unapopanda mbegu yako mstari kwa mstari uwe na sentimita 60 na shimo kwa shimo, maanake unapoweka mbegu yale mashimo yako unaenda kusia mbegu zako iwe na sentimita zisizopungua 30. Na kina cha kuweka mbegu hii ili iweze kuota vizuri inatakiwa kina kisichopungua sentimita 4 hadi 5, au tukimaanisha kwa vipimo vingine inchi 2 tu ndio mbegu yako inaweza ikakua kwa ufasaha. Mbegu hii package kama hii inahakika kupanda hekari moja, ambayo hii package inakuwa ina kilo 1. Kwa maana hiyo kama una eka tatu utatumia package hizi tatu. Kitu kingine ambacho mkulima atakuwa utambue ni kwamba utavuna mavuno kiasi gani baada ya kupanda mbegu hii. Mbegu hii ya Hyson 33 ambayo inasambazwa na kampuni inayoitwa Avanta, ambao ndio wazalishaji wakuu wa mbegu hii. Mbegu hii mkulima atakuwa na uhakika wa kuvuna magunia yasiyopungua 20 na kuendelea, tukimaanisha atavuna kuanzia kilo 800 mpaka kilo 1000 kwa ekari moja. Kwa hiyo kama una ekari 10 unazidisha kwa mavuno hayo. Nipende kuwashukuru wananchi kwa kunisikiliza. Karibuni sana Petana Enterprises, rafiki wa